Somo letu linasomeka sayansi ya ulimwengu wa roho dhidi ya kafara. Sayansi ya ulimwengu wa roho dhidi ya kafara. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba unielewe kile ambacho Mungu anataka pia uweze kukipata katika ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maombi yangu makubwa kwamba Mungu anaponipa somo hili liende kwa watu wakalielewe na lilete matokeo pia kwenye maisha yao. Na sayansi ya ulimwengu wa roho dhidi ya kafara. Nataka nieleze juu ya sayansi hii. Ni somo pana sana, lakini nitajitahidi kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atanisaidia tuweze kupita maeneo kadha wa kadha kama wili hivi matatu kwa haraka, kisha tupate nafasi ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua baada ya maombi haya ya siku ya leo hakuna kafara itasalia tena kuleta uharibifu ndani ya maisha yako ama vizuizi vyovyote ndani ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nianze kuzungumza kidogo juu ya kafara. Nilipokuwa nikitazama juu ya kamusi ya Kiswahili, niliangalia kwenye kamusi ya karne ya 21 ya Kiswahili ambayo neno kafara imesema ni kitu agharabu wanyama, yani mara nyingi wanyama, ni kitu agharabu mnyama anayechinjwa kama sadaka, ni kitu agharabu mnyama anayechinjwa kama sadaka na kutolewa kwa mizimu, na kutolewa kwa mizimu kwa madhumuni ya kupata kinga, kwa madhumuni ya kupata kinga dhidi ya majanga fulani. Ni kitu agharabu mnyama anayechinjwa kama sadaka na kutolewa kwa mizimu kwa madhumuni ya kupata kinga dhidi ya majanga fulani. Kwenye maana hii kuna neno limezungumzwa pale, sadaka. Sadaka ni kitu gani? Wameendelea kuandika kwenye kamusi hiyo, sadaka ni chakula agharabu mnyama, agharabu nyama ya mnyama. Sadaka ni chakula agharabu nyama ya mnyama aliyechinjwa na pombe ambayo hutolewa kwa mizimu. Chakula agharabu nyama ya mnyama aliyechinjwa na pombe ambayo hutolewa kwa mizimu ili kuwashukuru, ambayo hutolewa kwa mizimu ili kuwashukuru, kuwaomba msaada, kuwashukuru, kuwaomba msaada au kuituliza mizimu, ili kuwashukuru, kuwaomba msaada au kuituliza mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi huyu wa kamusi hii alikuwa akieleza maana ya kafara katika upande mmoja tu wa ulimwengu wa roho wa giza, lakini kafara tuko nayo hata sisi pia katika ulimwengu wa roho wa nuru. Mimi nilipoandika maana yangu nikasema kafara ni kitu kinachotolewa kwa Mungu au miungu kipate athiriko hasi ili itoe msaada, ipate athiriko hasi ili itoe msaada au mahitaji fulani kwa mtu, ili itoe msaada au mahitaji fulani Kwa mtu. Maana hii sasa imekaa kote kote, iko upande wa giza, iko upande wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ni kitu kinachotolewa. Kwa hiyo hapa anaweza kuwa ni mnyama, kwa maana ya kamusi alisema ni kitu aghalabu. Kwa kuna vitu vingine, ila mara nyingi wamekuwa wakitoa mnyama. Lakini tunaposema ni kitu, tunaona kwenye Biblia si tu mnyama peke yake, kuna vitu vingi kadha wa kadha vinaweza kutolewa, lakini hivyo vitu vinapotolewa kwa huyo Mungu au miungu, vinapotolewa ni ili vipate athiriko hasi. Tunakwenda pamoja kanisa, yaani vipate madhara fulani hivyo vitu. Vikishapata madhara hivyo vitu, basi kuna jambo ambalo Mungu au hiyo miungu itaanza kuliachia kwa yule mtu aliyopeleka hivyo vitu. Inaweza kwa yule mtu anahitaji msaada, basi Mungu au miungu itaachia msaada. Inaweza kuwa ni huyo mtu kulindwa, basi Mungu au miungu itaachia ulinzi. Inaweza kuwa ni huyo mtu kuondolewa juu ya majanga mbalimbali yanayokutana kwenye maisha yake, basi Mungu au miungu itaondoa hayo majanga. Lakini lazima kinachotolewa kama kafara kipate athiriko hasi. Sema nami, athiriko hasi. Athiriko hasi. Kwenye maandiko tunaanza kuona andiko la kwanza kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 31 mstari ule wa 54. Kitabu cha Mwanzo sura ya 31 na mstari ule wa 54. Maandiko ya Bwana yameandikwa Mwanzo 31 mstari wa 54. Yakobo akachinja sadaka katika mlima, akawaita ndugu zake waje wale chakula. Nao wakala chakula, wakakaa usiku kucha mlimani. Mstari wa 55. Labani akaondoka asubuhi na mapema, akawabusu wanawe na binti zake, akawabariki. Kisha Labani akaenda zake, akarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia ya Kiswahili inaposema Yakobo akachinja sadaka katika mlima, unaweza ukaiona kama imekaa katika namna ya sadaka tu kawaida, lakini kuna kitu kinasema pale akachinja. Biblia ya Kiingereza imesema vizuri mahali hapo, akatoa kafara ya mnyama. Maana akamchukua mnyama akamchinja mahali pale, lakini alipomchinja, swala la nyama lilikuwa ni swala la pili, lakini swala la kwanza ilikuwa ni kafara. Hii kafara aliitoa si kwa bahati mbaya, alikuwa na maana. Tuna pamoja kanisa la Bwana. Kumbuka alikuwa na ugomvi na mkwe wake Labani. Maandiko yanasema Labani alipojua Yakobo ameondoka, akaanza kumfuatilia akiwa amebeba ubaya mwingi sana. Lakini kwa bahati Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamkemea Labani. Walipofika mahali pale, wamezungumza, wamezungumza, wakafikia kwenye mwafaka. Kwa Labani hakumletea shida Yakobo. Yakobo akaona huyu anaweza kaenda akashauriwa tena, akalirudia. Akamwambia tuweke makubaliano haya. Wakakusanya mawe, wakainua mawe yakawa mengi, na huyu akainua mawe yakawa mengi. Akasema mawe haya tumekusanya kuwa kama chungu, yawe ni ushuhuda kati ya mimi na wewe, ya kwamba huyu atatoka kwenda upande mwingine kwa madhara. Kwa kama utavuka ile mawe pale kwenda kwa mwenzako, kujua umeenda kwa ajili ya amani. Na wewe pia ukitoka huko usije kwangu kwa ajili ya madhara. Kama unavuka kwenye mawe haya, kwenye chungu hizi, kwenye nguzo hizi, basi utakuja kwangu pasipokuwa na madhara. Wakakubaliana. Yakobo akaliangalia jambo akaona hapana, bado hili jambo kwa kulisema tu naweza nisiwe na nguvu. Maandiko yanasema akaamua kuchinja mnyama. Alipomtoa kafara huyo mnyama, ndipo akaambia waje wale. Wakala. Baada ya kula mahali hapo wakaondoka. Katika ulimwengu wa roho, ile kafara iliyotolewa mahali pale ilizalisha nguvu kubwa ambayo inakuwepo pale kwenye zile nguzo. Anapotokea mmoja akavuka kwenye zile nguzo, amebeba madhara, anakutana na pigo lililowekwa mahali pale. Lakini cha kwanza kafara. Tuna pamoja kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu tunayemwabudu huwa anapewa kafara. Na hii ni sehemu ya kwanza ambayo Mungu anaonekana kwenye maandiko anapokea kafara. Sehemu ya pili ni kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Walawi sura ya pili, kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Mambo ya Walawi sura ya pili mstari wa kwanza hadi mstari ule wa pili.
Mambo ya Walawi sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Neno la Bwana limeandikwa, na mtu atakapomtolea Bwana matoleo ya sadaka ya unga, matoleo yake yatakuwa ya unga mwembamba, naye atamiminia mafuta na kutia na ubani juu yake. Mstari wa pili. Kisha atauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, naye atatoa konzi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake na huo ubani wote. Kisha kuhani atauteketeza kuwa ndio ukumbusho wake juu ya madhabahu. Ni kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuiona kafara hii. Hii sio kafara ya kuchinja, ila ni kafara kama kafara nyingine. Anasema mtu anapotaka kwenda kumtolea sadaka ya namna kama hii, amechukua unga wake, anaweka na mafuta humo, anaweka na ubani humo, anavibeba, anapeleka kwa kuhani. Ikifika pale kwa kuhani, kuhani chokifanya, anamwambia yule mtu achukue konzi moja. Kwa Kiingereza inasema atumie mkono wake mmoja kutoka hapa, alafu anampa kuhani, anapeleka na kwenda kuteketeza. Sehemu iliyosalia anampa, inakuwa sehemu ya kuhani. Anapoteketeza kule, anasema ni ili, jambo la kwanza, kutengeneza ukumbusho kwenye madhabahu. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kafara inapokuwa inatolewa katika ulimwengu wa roho, jambo la kwanza inatengeneza ukumbusho kwenye hiyo madhabahu. Lakini maana ya pili ama sehemu ya pili ya walipokuwa wakitoa sadaka ilikuwa na maana gani kiroho? Sehemu ya pili ni ili hiyo kafara itengeneze harufu nzuri kwa Bwana. Ni ili itengeneze harufu nzuri kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ulimwengu wa roho haya mambo mawili huwa yanakwenda sambamba. Jambo la kwanza ukumbusho, jambo la pili harufu. Mungu huwa anashughulika sana na sadaka, kwa sababu kila sadaka ambayo mtu anaitoa katika ulimwengu wa roho huwa inaachilia harufu. Na hiyo sadaka kama huyo mtu ameitoa na moyo wake ni mweupe kwa Bwana, huwa inaenda ikiwa na harufu nzuri sana kwake. Lakini kuna jambo la pili, anapoitoa kwenye madhabahu, madhabahu inabakiwa na ukumbusho huyo mtu, halafu harufu nzuri inapanda kwenda kwa Bwana. Haya mawili yanaenda pamoja. Nisikilize mahali hapa. Kwa hiyo Mungu anapokuwa yuko mahali pale, anapata harufu nzuri, anatazama harufu hii inatoka wapi. Macho yake yanajitupa moja kwa moja kwenye ile madhabahu, na pale kwenye ile madhabahu ndipo anapokutana na huo ukumbusho. Ndio maana watu ambao wanakuwa na kesi za kupasuliwa na miungu huwa haikubali kiwepesi, lazima operation iwe ni kubwa pia. Tuna pamoja kanisa la Bwana. Hautakuwa tu unasema katika jina la Yesu Kristo navunja, naharibu, nabomoa. No, no, tukapoingia kwenye maombi, jambo la kwanza lazima tukate kwanza ule mzizi wa ile harufu ambao ulienda kwa hiyo miungu katika ulimwengu wa roho. Na jambo la pili, tushughulike juu ya ukumbusho ambao umebakia kwenye madhabahu. Maana kila mahali ambapo huyo mtu ataenda, ukumbusho wake upo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukumbusho ukiharibiwa na maisha ya mtu yanafunguliwa. Unaonaje siku ya leo kama kuna ukumbusho tu uharibu leo kwa jina la Yesu aliye hai? Unaonaje kama kuna harufu bado wako nayo inayowapa ukumbusho ile tuifute kwa damu ya Yesu aliye hai? Leo vinafutwa kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Andika kidogo kisha tusogee hatua hii tuingie kwenye maombi. Tutakuwa tunachukua hapa na pale ili tusogee kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila kafara inapotolewa huwa kuna nguvu inayozalishwa. Kila kafara inapotolewa kuna nguvu ambayo huwa inazalishwa, na nguvu hii huwa inatofautiana Kulingana na kafara na kafara. Yule aliyetoa kwa mfano njiwa mmoja hawezi kuwa sawasawa na mtu aliyetoa kuku. Aliyetoa kuku hawezi kuwa sawasawa na mtu aliyetoa mbuzi, na aliyetoa mbuzi hawezi kuwa sawasawa na aliyetoa ng'ombe, kwa sababu ya ukubwa wa zile kafara na nguvu inayozalishwa baada ya kafara kutolewa inatofautiana kulingana na ukubwa wa kafara. Tumekwenda pamoja, kanisa la Bwana, na maana yangu kwa ninapeleka hapo. Lakini pointi nyingine ni kwamba kafara hutofautiana kulingana na wingi. Kafara hutofautiana kulingana na wingi. Aliyetoa njiwa mmoja hawezi kuwa sawasawa na aliyetoa njiwa wawili. Aliyetoa mbuzi mmoja hawezi kuwa sawasawa na aliyetoa mbuzi wawili. Aliyetoa kondoo mmoja hawezi kuwa sawasawa na aliyetoa kondoo wawili na kuendelea. Aliyetoa ng'ombe mmoja hawezi kuwa sawasawa na aliyetoa ng'ombe wengi. Aliyetoa kafara ya vitu vya kuteketezwa kama hivi ambavyo tumezungumza mahali hapa, akachukua ubani wake kidogo pamoja vitu vingine akachanganya akaweka mle ndani, ukafuka ule moshi kuteketezwa, kama ikawa ni sadaka ya kuteketezwa, na moshi kwa unafuka mahali pale kutengeneza harufu nzuri kwa Mungu. Anayefanya kwa wingi hawezi kuwa sawasawa naye anayetoa kidogo. Na kwa namna hiyo, hapa ndipo tunapoanza kuiona nguvu ya kafara inavyotofautiana. Tulipokuwa tukiomba juu ya mtu fulani kipindi cha nyuma sana, tulikutana na hali hii. Tulikuwa kila tunapoachia nguvu ya Mungu, kuna upinzani fulani tunauona katika ulimwengu wa roho, na upinzani huu ulikuja kwa sababu ya kiwango cha kafara ambayo ilikuwa ikitolewa. Na ijulikane kwamba kila mtu huyo anapokuwa anatoa kafara, ndivyo ambavyo ile nguvu inapozalishwa inavyozidi kumsaidia na inavyozidi kumlinda katika ulimwengu wa roho. Kila kafara leo inaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Andiko letu la mwisho ni juu ya kitabu cha kwanza cha Korintho sura 5 mstari wa 7. Hili ndio andiko ambalo linafunga ukurasa wa kila aina ya kafara katika ulimwengu wa roho. Neno la Bwana limeandikwa, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wenu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Soma nami. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiingereza inasema haswa Kristo Pasaka wetu alikwisha kutolewa kafara. Kwa namna hiyo, kafara ya Yesu Kristo iliyotolewa ndiyo kafara pekee katika ulimwengu wa roho yenye uwezo wa kuzalisha nguvu kubwa zaidi ya kila kafara unayoijua katika ulimwengu wa roho. Mtu aliyetoa mbuzi 200 kutengeneza kifungo kama kafara, tunapochukua sisi nguvu inayozalishwa kwenye kafara ya Yesu ina uwezo mara milioni mara bilioni dhidi ya hizo kafara zote. Ndio maana leo kwenye maombi tutaitumia hiyo nguvu kuziharibu hizi kafara. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo leo ni wachache. Tutaitumia hii nguvu kuziharibu hizi kafara. Bwana Yesu asifiwe. Ziwe ni kafara zilitolewa kwa mambo gani yoyote ndani ya maisha yetu yenye madhara katika ulimwengu wa roho, tutaitumia hii nguvu kuziharibu hizo kafara, na leo itakuwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema nami, e Bwana Yesu, ninaomba nijiunganishe na nguvu yako katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, itakayonipa neema ya kuitumia ile nguvu iliyozalishwa kwa wewe kutolewa kama Pasaka wetu ndani ya ulimwengu wa roho, kwa wewe kutolewa kama kafara ndani ya ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Leo hii kila kafara iliyotengeneza ukumbusho Kwenye madhabahu za giza, kila kafara iliyotengeneza ukumbusho wa uharibifu ndani ya maisha yangu katika ulimwengu wa roho, hiyo kafara leo hii ikaharibiwe. Amen. Sema nami, ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako katika ibada ya siku ya leo. Umenipa nafasi ya kuja nyumbani mwako kwa sababu unajua kuna mambo ambayo unataka unisaidie ndani ya ulimwengu wa roho. Najikabidhi kwako, naomba damu yako ishuke juu yangu, ilioshe kabisa, unifanye kuwa safi ninapoendea ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Bwana unisaidie, damu yako Bwana iwe zindiko langu, tena naiachilia kwa familia yetu, naiachilia kwa familia yangu, naiachilia kwenye kazi zangu, iwe zindiko uweze kunilinda kwa jina la Yesu. Na sasa natangaza kila kafara iliyotolewa kwa namna ya moto ikateketezwa kama ubani, uvumba, udi, huku maneno yakisomwa, huku maneno yakisomwa siku ya leo, kwa jina la Yesu natangaza kuinua ile nguvu iliyozalishwa na kafara ya Yesu Kristo wa Nazareti, aliyechinjwa kwa ajili yetu, aliyeuawa kwa ajili yetu. Tunajua kila kafara inapotolewa iko nguvu inayozalishwa. Leo hii kila nguvu iliyotengeneza ule ukumbusho kwenye madhabahu za giza, siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaiharibu, tunaiharibu kwa damu ya Yesu, tunaharibu kila ukumbusho walionao wale miungu wanaotumia kuleta mashambulizi, kuleta mikwamo ndani ya maisha yetu. Haribiwa leo, kila ukumbusho futwa leo kwa damu ya Yesu. Tunauharibu kila ukumbusho wa kafara za wale njiwa, kila ukumbusho, kila ukumbusho wa kafara za wale kuku, kila ukumbusho wa kafara za wale kondoo, wale mbuzi, wale ng'ombe, wale watu, kwa jina la Yesu tunaharibu hiyo kafara, haribiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haribiwa leo, haribiwa leo. Achia watoto wetu, achia kazi zetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaharibu huo ukumbusho, haribiwa leo, haribiwa leo. Kwenye ardhi tulizozaliwa, kwenye ardhi yalipofungwa, yalipotegwa hayo matego, haribiwa, haribiwa, haribiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haribiwa, haribiwa kila ukumbusho, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila ukumbusho uliokaa hapo kwa ajili ya magonjwa, balaa, mikosi, kushindwa, mauti, mwisho wa mwaka, haribiwa, haribiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu. Fanya kwa ishara kama unachota kitu na unamwaga, kama unachota kitu na unamwaga, sema tunachota damu ya Yesu, tunamwaga kwenye hizo madhabahu, tunachota damu ya Yesu, tunamwaga kwenye hizo madhabahu, kwenda kuharibu ule ukumbusho, ule ukumbusho, ule ukumbusho, tunamwaga damu ya Yesu, Hizo madhabahu ianze vita, ianze vita, ianze vita na hiyo miungu, ianze vita na huo uchawi, ianze vita na hivyo vizuizi, ianze vita, ianze vita, vita viendelee, vita viendelee, ipite, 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 inapita, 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 inapita. Vile viti vya hizo madhabahu pinduka, inapindua, inapindua. Vitu vinawaka moto, vitu vinawaka moto, vitu vya hiyo miungu vinawaka moto, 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 vinawaka moto. Wateme watu wa Bwana, wachie watu wa Bwana, vinawaka moto, vinawaka moto, vinawaka moto, vinawaka moto. Bado Mungu aliniambia kuna wengine wako, kuna wengine wako, bado kuna wengine wako, bado kuna wengine wako, bado kuna wengine wako, bado kuna wengine wako. Mungu aliniambia bado, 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 huko nyuma, huko nyuma, hapo katikati, kila kiti lipuka, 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 lipuka. Ile kafara imeshahiriwa, imeshahiriwa. Tunainua damu ya Yesu aliye hai iliyotolewa kwa kafara yake. Nasema leo haribiwa. Waachilie watu wa Mungu. Kanisa haijatukubali mwaka huu mpaka watu waachiliwe vitu vyao. Sema nami katika jina la Yesu, vitu vyangu vyote vilivyosimamishwa kwenye madhabahu za giza, vitu vyangu vyote vilivyosimamishwa kwenye madhabahu ya giza kwa sababu ya kafara zilizotolewa, ibada ya leo, nasema vitu vyangu leo viachiwe. Wewe madhabahu, achia, iachie neema yangu, baraka yangu, ustawi wangu, achia, achia damu ya Yesu ifanye vita. Ndio, ndio, hata kama walikuwa wataki kuachia, leo wanaachia. Tunainua kafara ya damu ya Yesu juu, tunamwaga mahali hapo, tunamwaga mahali hapo, tunamwaga mahali hapo, tunamwaga mahali hapo, tunamwaga mahali hapo. Wale ambao watoto wao wanataka uzao, lakini watoto wamewekwa kwenye madhabahu hiyo kwa sababu ya ukumbusho. Leo nasema kwa jina la Yesu, watoto waliozuiliwa kwenye hilo tumbo, leo nasema kwa jina la Yesu, itika, itika, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia. Kuna wengine, kuna neema ambazo ziko. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wana neema ambazo ziko, lakini zimezuiwa kwenye hizo madhabahu, hawezi kuzishika kwenye mikono yao. Wanapambana sana kutafuta fedha, lakini matokeo ni madogo, kwa sababu hizo neema zimezuiliwa na makafara kwenye hizo madhabahu. Nasema leo kwa jina la Yesu, nasema leo kwa jina la Yesu, achia mlivyosimamisha kwenye madhabahu, achia, achia, na waapisha kwa jina la Yesu, na waapisha kwa jina la Yesu, na waapisha kwa jina la Yesu, na waapisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ifanye vita, kisikalike kitu hapo, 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 kisikalike kitu hapo. Wala vibaki, wala vibaki, wala vibaki, wala vibaki, wala vibaki, wala vibaki. Operation inapita, operation inapita, operation inapita, operation inapita, operation inapita. Havibaki vitu, havibaki vitu, havibaki vitu. Uliyekwamisha biashara ya watu wanapambana kufanya kazi, lakini hamna matokeo kwa sababu biashara zao zimeshikiliwa hapo, zimeshikiliwa hapo. Leo nasema kwa jina la Yesu, leo nasema kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu achia, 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 vitu vyao vitokee, vitu vyao vitokee, vitu vyao vitokee, vitu vyao vitokee. Achia, achia.
Achia! Hatuwaombi mahali hapa, tunawaamuru. Achia! Watumishi wa Bwana mnasikia, unaweza kuwa na bidii kubwa sana kutafuta hela, lakini hamna matokeo, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinazuia. Unaona pambana, sema naona ukame tu, ukame tuseme mikosi gani? Hauna mkosi. Kuna vitu viko. Kuna vitu viko. Kuna vitu viko. Natangaza leo kwa jina la Yesu, yeyote aliyesalia huko nyuma ambaye neema zake zimekwamishwa kwenye madhabahu za giza, come on, achia! Achia hizo neema, achia hizo neema. Wengine wana neema, wengine wana neema za uimbaji, Bwana ameachia vipawa hivyo, lakini vimeshikiliwa tu, vimekwamishwa madhabahu, vimekwamishwa madhabahu. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, I command you, achia, achia hizo madhabahu leo. Damu ya Yesu inamwagika kama kafara, inamwagika kwenye kafara, inamwagika kwenye kafara, inamwagika kwenye kafara, inamwagika kwenye kafara. Achia watu wa Bwana. Na ruhusu moto wa madhabahu ufanye vita pamoja naye. Na ruhusu moto wa madhabahu ufanye vita pamoja naye. Na upandisha moto, na pandisha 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 moto. Watendeni watu hao, waachilieni, waachilieni. Neema zao ziachiwe, neema zao ziachiwe, kazi zao ziachiwe, ustawi wao uachiwe kwa jina la Yesu. Achia. Haya, kuna wengine masomo, wengine masomo yamekwamishwa, wengine masomo yamekwamishwa, wengine masomo yamekwamishwa, wengine masomo yamekwamishwa. Si kwamba wanapenda, wanapambana kusoma hawaelewi, wanapambana kusoma hawaelewi, wanapambana kusoma hawaelewi. Wakati mwingine tunapeleka watoto tuisheni hawaelewi. Nasema leo kila ambaye amekwamishwa kwenye eneo la uelewa kwa habari ya masomo, hiyo madhabahu iliyotolewa kafara leo, achia. Wengine amani ya ndoa imekamatwa kwenye hizo madhabahu, hawafurahii ndoa, hawana amani na ndoa. Tukiwa kwenye madhabahu mahali hapa, inasema kila ndoa iliyokwamishwa kwenye hizo madhabahu, wewe uliyekwamisha, itika, itika, itika na uachie, itika na uachie, itika na uachie. Achia watu, achia watu, achia watu, achia watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, tokeni mwende, tokeni mwende, toka nenda, toka nenda, usimshike tena. Moto atuende.
Toka nenda na usirudi tena. Funika macho. Watu waliosalia wengine, Roho Mtakatifu anasema kuna wengine akili zao wamebakiziwa akili tu ambazo zinawasaidia kujua mema na mabaya, lakini asilimia kubwa ya akili ambayo Mungu aliwapa imeshikiliwa kwa hizo madhabahu, imeshikwa hapo, imekamatwa hizo madhabahu. Sio akili productive, sio akili ya kuzaa matunda, ya kwao ya kuzaa matunda imeshikwa madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu kuna ukumbusho hapo, kuna kafara ilitolewa mahali hapo kwa ajili ya watu wa damu hii, kwa ajili ya watu wa ukoo huu. Natangaza leo kila madhabahu iliyoshikilia haya ni wakati wa kuachia. Achia akili, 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 achia, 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 achia hiyo akili, achia hiyo akili, achia hiyo akili, achia hiyo akili. Msako kiti kwa kiti, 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 kwa jina la Yesu, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, msako. Wanavyo vitu vya Mungu, lakini hizo madhabahu kupitia kafara zimevishikilia hivyo vitu. Wanazo akili za kufaulu kwenye masomo, lakini kupitia hizo madhabahu wameshikiliwa. Achia uhalisia wa akili zao, achia uhalisia wa akili zao. E madhabahu, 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 e madhabahu. Kafara iliyozalishwa na damu ya Yesu, kafara iliyoachilia damu ya Yesu ishughulike, ishughulike, iwe shughuli, ishughulike, ishughulike. Walifungwa kwa kafara, wanafunguliwa kwa kafara ya damu ya Yesu. Wewe wamsogeze tu hapo. Haya, mwende na ruhusu nguvu ya madhabahu, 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 na ruhusu moto wa Bwana, na ruhusu moto wa Bwana. Ajali ondoke, ajali mwende, ajali mwende, ajali mwende, ajali mwende, ajali mwende. I command, I command, achia, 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 achia. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Ajali mwende kwa damu ya Mwana-Kondoo. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama utamwachia ende. Kwa damu ya Yesu, fungua kinywa,